You got baby face. Oh yeah. Nilipochoka wendo stamina.
Mzigo unaitwa Salute kutoka kwa Alikiba akiwa na mkongo mwenzake wa muziki kutokea huko nchini Nigeria anaitwa Rudeboy. Bonge moja la ngoma. Unajua baada ya kusikia kwamba kuna kolabo inakuja kati ya Alikiba pamoja na Rudeboy, nadhani niliwajuza hapa hapa kwamba naisubiria hiyo ngoma kwa mkubwa sana. Watu wengi hawakunielewa kwa nini huyu jamaa anasema kwamba anaisubiria hiyo ngoma kwa mkubwa sana. Pengine sababu hiyo sasa utaipata leo hii. Unajua hawa jamaa wote wawili wana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Wote wawili hawana tabia za kuentertain. I mean sio ma-entertainer, lakini uwezo wa kuimba wote wawili hawa Mwenyezi Mungu amewabariki. Kipindi Rudeboy akiwa kwenye kundi lile la P Square na ndugu yake Peter Okoye au Mr. P, Peter alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza. So tunaweza kusema alikuwa ni entertainer mzuri kabisa. Alafu huyu Rudeboy alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanafahamu vizuri mabalaa yao wote wawili hawa. Kipindi hicho jamaa na rasta zake, alafu Mr. P alikuwa na mtindo wa kunyoa. So Mr. P alikuwa anacheza sana. Kwenye upande wa kucheza, Rudeboy alikuwa anamwachia Mr. P aonyeshe ufundi wake, ila kwenye kuimba sawa Mr. P alikuwa anaimba, ila huyu mwamba alikuwa anaimba zaidi. Nadhani watu wengi mtakuwa mnafahamu hilo. So Rudeboy kwenye upande wa uimbaji yuko vizuri sana, na Alikiba ni the same. Nadhani hilo halina ubishi. Alikiba pia tuseme tu ukweli, kwenye upande wa kuentertain Alikiba yuko vizuri sana, ila kwenye upande wa kuimba Mwenyezi Mungu kambariki. Ana melody nzuri, lakini pia ana sauti nzuri. Mwenyezi Mungu kambariki hilo. Ana melody nzuri, ana uandishi mzuri, lakini pia ana sauti nzuri sana. Mwenyezi Mungu kamjalie hilo. So mafundi wote wawili hawa wamekutana na kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunahitaji kukiona, ni vita humo ndani ya melody, vita ya mashairi, lakini pia vita ya sauti, mpangilio wa sauti zao. Peter pamoja, sio Peter kumradhi, I mean Rudeboy ambaye ni Paul pamoja na Alikiba. Tulikuwa tunahitaji kuona vita ya melody, vita ya sauti, na niliwajuza hapa hapa kwamba kama wakifanya ngoma ya kusikilizika, hiyo ngoma itakuwa kali sana, cause wote wawili wana uwezo mkubwa wa kuimba. Wakiamua kufanya ngoma ya kucheza, I mean ya kuchezeka, sidhani kama ingekuwa kali kama ambavyo hii ilivyo. Na kweli naona ni kama walisikiliza wazo langu na ngoma yao wamefanya ya kuimba. Salute ni ngoma fulani ya taratibu ambayo unaweza kusikiliza wewe na mpenzi wako, wewe na mpendwa wako, maana kuna baadhi ya watu wana michepuko kama 500 hivi, wana nyumba ndogo kama sijui ngapi. So ukiwa na mpenzi wako ndani ukakaa ukaiweka ngoma ukasikiliza, na imani kabisa penzi lenu litazidi kutaradada na kuzidi kupendeza. So baada ya kusikia kwamba kuna ngoma ya pamoja ya Rudeboy pamoja na Alikiba, nimewambia kwamba nilikuwa naisubiria kwa mkubwa, na hatimaye leo hii Juni 24 ngoma hiyo imeweza kutoka rasmi. Kwa wale watu ambao tayari wamekwisha sikiliza ngoma hiyo mwanzo mpaka mwisho, nadhani wanafahamu vizuri balaa lake. Najua kabisa kuna baadhi ya watu wameipenda, lakini pia kuna baadhi ya watu najua kabisa hawajaipenda. Kozi ngoma haiwezi kapendwa na kila mtu, hata sukari tu haiwezi kapendwa na kila mtu. So ngoma haiwezi kapendwa na kila mtu. Kuna baadhi ya watu wameipenda na kuna baadhi ya watu najua kabisa hawajaipenda. Maajabu ya ngoma ni kwamba audio yake tu kwenye mtandao wa YouTube ndani ya lisali moja, I mean within 1 hour, imepiga views zaidi ya 100,000. Ndani ya lisali moja imepiga views zaidi ya 100,000. Ndani ya lisali moja jamaa, narudia tena, imeingiza zaidi ya watazamaji 100,000. Hiyo ni Salute, mzigo wa kwake Alikiba akiwa na Rudeboy all the way kutoka huko nchini Nigeria. Nadhani kuna baadhi ya watu wanaweza kuanza kushangaa, Alikiba amekuwaje? Alikuwa sio mtu wa hivi. Alikiba ni mtu ambaye alikuwa akiachia ngoma anakaa miezi 6, even mwaka mmoja ndo anatoa ngoma nyingine. Why imekuwa back to back? Cause muda mfupi tu uliopita ameachia ngoma yake ya Ndombolo akiwa na vijana wake, namzungumzia Tommy Flavour, Keituga pamoja na Abdukiba. Lakini baada ya muda mfupi tu ameachia tena ngoma nyingine, anaizungumzia Salute akiwa na Rudeboy all the way kutoka huko nchini Nigeria. Kwa nini imekuwa hivi? Alikiba anafafanua hapa. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba fans, I'm keeping my promise. Kumbe aliwaahidi jamani mashabiki zake kwamba atakuwa anaachia ngoma right now back to back. So amesema hapa kwamba fans, I'm keeping my promise. I said before it's back to back until the album drops. Salute featuring my brother I'm King Rudy.
This is special record. Enjoy and take this moment to salute your loved ones. Akiweka hashtag King Kiba featuring RUDEBOY, akiweka hashtag nyingine salute, hashtag nyingine akasema kwamba King Kiba. So kitu ambacho Alikiba anajaribu kukielezea hapa ni kwamba jamani, mashabiki zangu, nilitoa ahadi kwamba right now nitakuwa nadondosha mizigo back to back na ninatunza ahadi yangu kwa kufanya kwa vitendo. Akasema kwamba Salute aliyomshirikisha RUDEBOY Odho kutoka huko nchini Nigeria right now imeshatoka tayari, na hii ni special record na mzigo right now huko kwenye mtandao wa YouTube inafanya vizuri sana. Ndani ya lisali moja ilikuwa na zaidi ya watazamaji 100,000 kama unavyoona. Ni mara chache sana audio za ngoma za wasanii kufikisha views ya watazamaji 100,000 ndani ya lisali moja. Amefanya hivyo Diamond Platnumz, wasanii wale wakubwa ambao wako kwenye ile A-list ndo wanafanyaga hivyo. Diamond, Harmonize pia alishafanya, Rayvanny Vanny Boy pia alishafanya. Zuchu pia balaa lake right now sio la kitoto. So Zuchu pia anafanya vitu kama hivi. Mimi naweza nikaiona ngoma ni ya moto, kumbe baadhi ya mashabiki wanaona Middle Simba bana, hapo hakuna ngoma. So naomba nisome maoni ya mashabiki wawili watatu kabla sijasoma maoni kutoka kwako. Naomba nipitie maoni ya mashabiki kadhaa hapa, alafu nitasoma maoni yako kuhusiana na ngoma ya Salute ya kwake Alikiba akiwa na RUDEBOY. Naomba nianze na huyu anaitwa Sahia Ali, anasema kwamba salute to all Nigeria and Tanzania people. Anaitwa Bongo One Media, anasema kwamba hii ngoma huwezi amini ipo trending number 1 in Nigeria. Kama unabisha wewe ni team nani lio. Sema nimemisi. Anaitwa nani? Randy King Amba anasema kwamba how many language do you speak? Me, Lingala, Nzembo Kitoko, French, Swahili, wimbo mzuri, English good music, Italian na lugha nyingine kadha wa kadha. Jamaa alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba wimbo jamani ni wimbo mzuri. Alafu kitu kingine ambacho kimewavutia watu wengi sana ni baada ya RUDEBOY kuimba lugha ya Kiswahili humo ndani. So Alikiba amemwimbisha RUDEBOY Kiswahili. Anaitwa Mimi Enoch anasema kwamba ye da vibe oh, huyu ndiye mfalme wa kizazi kipya Alikiba. Oi, Team Kiba mko wapi? Naomba ruhusa yenu jamani nijigambe. Anaitwa Habibu Ali anasema kwamba the coming album will break the world record. Please true fans show your love to the king. Anaitwa Dat9 anasema kwamba was here this day to listen to this. Huyu ni Nigeria. Anaitwa Fani Haji anasema kwamba the only king we know in East Africa. Long live King Kiba, we salute you. Anaitwa nani huyu? Edward anasema kwamba who is waiting for Mange Kimambi reaction. Hii nyimbo Mange Kimambi si ndo atakuwa anakesha kusupport. Na jamani, anaitwa Levitus I'm like anasema kwamba lugha imefika, English imesimama kabisa. This might lift Bongo Flava to a better place. Keep it up brother. Jamani, naona watu wengi hapa wameikubali na kuipenda hii ngoma, japo naona kuna baadhi ya comments za waja ni kama hawajaridhishwa na performance ya Alikiba pamoja na RUDEBOY ndani ya hiyo ngoma. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ngoma haiwezi kupendwa na watu wote. Maoni yako sasa ni yapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.